Sawa. Edatlar, Ergeç, Ergeç Baraj. Hivi vyote nilisema ni vitu ambavyo vinaingiliana kwenye mfumo, eh? Kwa maana ya viunganishi tunataka tuzungumzie viunganishi. Unaweza ukavichambua kwa maana tofauti hapa, lakini vyote tumeviweka kwenye maana moja, kwa sababu neno bachi nilishawaambia barach lenyewe Kituruki ni kiungo, limetoka kwenye bayana kwenye kuunga kitu au uunganisho wa kitu. Kwa barach ni kiungo, bachlar tukiongea bachlar kwa wingi maanake viungo, sawa, ambavyo vinaunganisha. Tusema viungo ambavyo vinaunganisha. Hata kwenye mboga unaposema viungo, maana yake vinavyounganisha nyanya inaunganishwa na nini nini nini, vitunguu inaunganisha nyanya na nini na vitu vingine. Anyway, tutoke huko. Tumetoka kuangalia kitu kinaitwa ustunde kwa maana ya chini, si ndio eh? Kwa maana ya juu. No, ustunde ni juu. Chini tunasema altında. Ustunde ni juu kwa maana ya on, sawa eh? Sasa tunasema tunataka tuangalie kitu ambacho kipo chini. Sasa nilisema mwanzo in, on, sawa, under, up ni vitu viwili tofauti. Kwa hiyo up tumeizungumzia ustunde, sawa. In tulizungumza içinde, kwa sababu in nilikwambia ich ni ndani, na ndio maana neno içirmek linaongeleka kuingia, sawa eh? Unapoingia, kutaka kuingia ndani, maana yake içirmek, sawa eh? Kwenye kitenzi chake kule. Taratibu, hivi vitu ni vidogo, lakini usivione vidogo, kwa sababu hivi tips unazokamata ndo baadaye ukutana kitenzi unakumbuka mbona kinashabiana na Kituruki. Lugha ni ya kuunganisha, yaani lugha ya Kituruki yenyewe wasifu wake ni lugha ya kuunganisha, kwa sababu imeumbwa ni agglutinative, sawa, language. Kwa hiyo ni lugha ambayo screw, yaani hiki na hiki kimebebwa kimewekwa hapo ndio ikapatikana neno, na ukipangua umebadilisha neno. Na yani hivyo ndio asili ya lugha ya Kituruki, kwa sababu Turkish language is agglutinative language, sawa eh? Kwa hiyo hilo ulielewe. Kwa hiyo sasa tunaendelea kwenye kitu altında, sawa eh? Formula ni zile zile nimeshazungumza. Formula mimi natoa, mimi bwana napendaga kitu mtu akifahamu in deep. Unapofahamu kitu in deep kwa maana ya kukichambua, inakupa urahisi wa kuelewa. Tuko hapa kujifunza, wote tunajifunza, sawa eh? Wote tunajifunza. Utofauti wa mimi na wewe, mimi nimeanza kukijua hichi kitu ndio nakupa wewe, lakini wote tunajifunza. Tunaelewana vizuri, hilo nalo lieleweke. Kwa hiyo sasa, kama tunajifunza, tujaribu kuwa makini na kitu ambacho tumeamua kujifunza nacho. Tunaelewana vizuri? Altında nimesema ni chini ya, lakini kwa nini chini ya? Sawa eh? Nilisha mara kwanza kufafanua katika viunganishi vyote tulivyopita navyo huko nje, kwa maana ya h ambazo zote tumepita nazo za nyuma, nimeshakwambia hiki kimepatikana vipi, kwa sababu kuna vitu vimeungwaungwa hapo, na hata kwenye utangulizi wangu nimeeleza kuhusu lugha ya Kituruki asili yake ni vipi. Kwa hiyo nimewaambia ni lugha ambayo yani hivyo asili yake ni kuungaungwa. Kwa hiyo ndio maana viambishi ama suffixes, kwa maana vielelezi na viambishi ni vingi kwa Kituruki, na hivyo ndivyo vinavyofanya lugha yao itimie. Waturuki sasa, leo nikwambie, Waturuki hawana maneno yaliyojitosheleza yenyewe, sijui umenielewa. Maneno yao mengi ni ya kiasili asili, kwa maana ya kuungwaungwa, yani lilichukuliwa neno fulani likamaanisha neno fulani, wakachukua neno fulani wakaungwa wakapata neno fulani, sawa eh? Tofauti na hata Kiswahili pia tofauti, kwa sababu Kiswahili kuna maneno mengine ni direct tu, liko hivyo liko hivyo, yani hauwezi kulichambua. Tumeelewana vizuri? Na mbele huko tunavyozidi kujifunza tutaelewa hilo swala. Mfano ninaweza kuwapa labda, anyway, tutapoteza muda, ngoja tuende huko alafu tutatoa maana hapa sasa nataka kutoa historia ya Kituruki baada ya kufundisha kinachotakiwa kufundishika. Anyway, tunaongelea kitu gani? Tunaongelea kitu chini ya. Chini ya ni maana yake nini? Underneath, si ndio eh? Under. Kwa chini ya kitu fulani, sawa eh? Kwa hiyo altında ni chini ya, tumeelewana eh? Na upatikanaji wa altında same same, I mean same kanuni. Kanuni ni ile ile nilikwambia. Neno alt lenyewe linamaanisha chini. Chini, alt.
Linamaanisha chini. Ikaungwa na possessive suffix e, kwa hiyo ikawa alt, chini yake. Chini yake nini? Tukaja tukaunga na nda ambayo nimesema ni locative what? Locative what? Huko locative case kwa maana ya suffix ya mahali, kiambishi cha mahali, si ndivyo? Sawa, ya kiambishi cha mahali ambacho ndio kinakuwa hapa, alafu likaungwa neno altında. Kwa hiyo hapa tunaongelea chini ya, lakini Kituruki neno alt lenyewe linamaanisha chini. Ilivyoungwa hiyo suffix ya possess ya kumiliki kwenye chini, ukabebesha umiliki wake kwa wewe chini hiyo, sawa eh? Au chini yake hapo, tumeelewana eh? Na hicho ulichokiongezea hapo, tunaelewana vizuri. Kwa hiyo sasa leo tumeshajua kwa altında ni chini ya, na upatikanaji wa altında formula yake ilikuwa kumbe ndio hivyo, kanuni ilipatikana kuungwa. Ndio maana nikakwambia lugha ya Kituruki na sio hii tu, maneno mengi tutaleka. Mwanzoni uungaji wa sentensi nilikwambia kupata tu neno geliyorum, neno nakuja, neno nakwenda, vyote nilikwambia unaposema gidiyorum nakwenda, sawa eh? Na neno nakuja, sawa, istiyorum nataka, yote ukiangalia ni unaona punching tu imechukua viraka viraka viraka, sijui kiambishi cha wakati uliopita au uliopo kikaungwa, nafsi ya kwako ikaungwa, sijui huko ikaungwa, ndo sasa ndo kapatikana wewe unakuja, sijui umenielewa. Kwa hiyo ni hivyo, yani viungo viungo, sawa eh? Sasa altında ni chini ya, tunataka kusema chini ya kitu fulani. Chini ya kitu gani? Tuunge sentensi ya hapo. Let's say tuseme viatu viko chini ya kiti au meza, lakini na watu watahangaika. Kati ile sentensi somo lililopita tu hapa tulitoka kuongelea kitu juu ya somo la mwisho, lakini mtu atatoa jasho. Haya, sawa. Neno ayakkabı, neno ayakkabı, ayakkabı ni kiatu, sawa. Ayakkabılar ni viatu, ukiweka wingi katika zile rel na rar. Kwa hiyo ukiona hii neno ayakkabı, ayakkabı ni kiatu. Kwa hiyo sasa leo tunataka tuseme kiatu au viatu viko chini ya meza. Viatu au kiatu viko chini ya nini? Chini ya meza. Tutafanyaje? Kwa hiyo tutachukua object yetu ambayo ndio kitu chenyewe kiatu, kwa kusema ayakkabı. Sasa kwa sababu hicho kiatu lazima ukibebeshe nafsi, kwa sababu hicho kiatu chenyewe au hivyo viatu vyenyewe, si ndivyo eh? Kwa tutasema ayakkabılar, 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 kwa ayakkabılar. Kwa tunaposema hii kitu nilifundishaga hii, ukikuta herufi za Kituruki mbili, tuliongeaga kwenye git, ukikuta herufi za Kituruki mbili zimefuatana, git kwa maana ya wakati kuondoka hapa, si ndio? Sasa kutoka kwenye kitenzi gitmek, ukikuta t mbili za namna hii Kituruki tunapozungumza hapa, kati ya kufika hapa, kutoka hapa mpaka hapa, hapa unatakiwa upumzike ukishatamka. Na hivyo hivyo unaposema ayak ayak ayaka ayaka, sawa eh? Kwa maana tunapumzika kidogo kutoka wale tunasoma Qurani, kuna kitu kinaitwa shadda, wanaelewa kama unaposema herufi yoyote inapokuwa na shadda, kwa maana yake unaelewa nini wanachokizungumza hapa. Kwa ambao hatujasoma Qurani, kwa maana yake hapa tunatakiwa tupumzike kidogo, kama unavuta pumzi alafu ndio unaanguka kwenye herufi zinazofuata. Kwa hiyo ayakkabılar, hivi tunaongelea viatu sasa, tumeweka wingi. Hii rar na rer niliwaambia vinamaanisha wingi, inaenda kutokana na ule ufananishi wa void. Kwa hiyo ayakkabılar tayari tuna viatu. Viatu vimefanyaje? Viatu vimefanyaje hapa? Tunataka tuseme viko chini ya sehemu, kwa sababu leo tunaongelea kitu altında, kitu chini ya. Kwa hiyo tutasema ayakkabılar masani, kwa sababu kipo chini ya meza. Masa nilishafundisha na Masa ni meza, nini tumeongezea hapa? Tumewambia hapa ndio umeongezea zile nafsi na umeweka kielezi, sawa eh, kinachoelezea hapo sasa kwenye hiyo meza. Tumeelewana eh? Kwenye hiyo meza hapo viatu, kwenye hiyo meza hapo viatu, sawa eh? Kwenye hiyo meza hapo viatu, ndio mpaka sasa hivi tunatafsiri hapa, lakini ukimwambia mtu amalizie hapa, kituo cha polisi tayari. Kwenye hiyo meza viatu hapo tunamalizaje? Haya. Bali malizie mwenyewe, hamna msomaji hapa. Haya, ayakkabı masanın altında. Sawa eh? Viatu viko chini ya meza. Viatu viko chini ya meza. Ndivyo altında inavyofanya kazi. Sawa eh? Altında ndivyo inavyofanya kazi. Kwa hiyo hapo tumeona kuna labda mfano wa pili nitoe hii, ni methali ya Kituruki. Methali moja ya Kituruki inasema, methali moja ya Kituruki inasema hafif arilni altında. Arilni altında. Hafif arilni altında. Hii ni methali, sawa eh? Yaani ilikuwa inazungumza kwa wepesi upo chini ya uzito. Sawa eh? Ni neno la Kituruki hilo. Ni methali hiyo, lakini inazungumza hivyo, nasema hafif, sawa, arilni altında. Nikumbuka hiyo methali, yani wakitaka kukuambia kuwa ukitaka kujituma lazima uteseke, au ukiona mateso. Kuna msemo fulani wa Kiswahili tunaweza tukatafsiri kama vile sijui ukiona neema inazidi, sijui shida zinazidi, neema zinakaribia. Ni hiyo nayo methali inagongea humo humo, yani ina tafsiri ya hivyo. Ndio maana Waturuki wanaipenda sana hiyo methali, inasema hafifu. Hafifu yenyewe inazungumzwa hapa, hafifu maana yake wepesi, ni kinyume, ni negative ya uzito, na uzito ndio hiyo ali. Sawa, ali ni uzito, yani kwa maana jambo likiwa zito hivi na nini, kitu kikiwa kizito, jambo fulani limenishinda kabisa, tunatumia neno ali. Sawa eh? Alini ndio neno ambalo tunalitumiaga. Sawa eh? Hivi ndivyo arini, arini, arini natamkwa hivyo eh? Arini, arini, sawa, arini hiyo. Kwa hiyo wanasema ya hafif arini altında, sawa eh? Altında. Kwa hiyo wepesi upo chini ya uzito, sawa eh? Wepesi upo chini ya uzito, na huwa inabadilika pia, uzito pia upo, unaweza ukatumia hili au unaweza kusema pia huwa inabadilika pia, mbele ya uzito ndio kuna wepesi, au mbele ya wepesi kuna uzito, yani inategemea na unavyotaka, lakini nia yetu hapa ilikuwa kupata mfano wa altında inavyofanya kazi. Kwa hiyo hivi tumeona, twende kwenye tense kingine, twende kwenye hiyo kiunganishi kingine sawa.